Nilipokuwa nimekaa na tafakari kitu ambacho cha kusema, nikapata kichwa kinachosema imani yenye ushindi na baraka. Imani yenye ushindi na baraka. Ningetamani unisikilize kwa makini sana, kwa sababu kabla sijaenda huko nakotaka kwenda, tutakuwa tunaongozwa na kitabu kile cha Yohana wa kwanza sura ya 5 na mstari ule wa 8. Kitabu kile cha Yohana wa kwanza sura ile ya 5 na mstari ule wa 8. Sorry, mstari wa 4. Mstari ule wa 4. Yohana wa kwanza sura ya 5 na mstari ule wa 4. Biblia inasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Ukirudi pale ule mlango wa 4 na mstari wa 4, Biblia inasema hivi: ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmemshinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Narudia, ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmemshinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Kwa hiyo naona watu wawili hapo. Kuna aliye katika dunia, kuna aliyeko ndani yetu. Tunakwenda sawa? Kuna aliyeko katika dunia, kuna aliye ndani yetu. Kwa hiyo kuna vita kati ya watu wawili, aliyeko kwenye dunia na aliyeko ndani yetu. Ila Biblia inasema wazi kwamba aliyeko ndani yetu ni mkuu kuliko aliyeko kwenye dunia. Kwa lugha nyingine ninaweza nikakwambia kuna mifumo miwili inafanya kazi. Sasa kabla sijaenda huku mbali, nataka upate tu hiyo introduction, kwa sababu ni kichwa cha habari kinasema ni imani yenye ushindi na baraka. Naomba sana ili somo ulielewe kwa makini wake. Naomba ufungue kile kitabu cha Mwanzo, nikuweke pause hapo kama introduction kwako, ili unielewe huko mbele ya safari. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 12. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 12. Biblia inasema hivi: Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakupa wewe kuwa taifa, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki. Naye akulaanie nitamlaani, Na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa pamoja na watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye. Ule mstari wa 4 anasema basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru, pale akaweka koma. Haleluya kanisa. Ninaomba twende taratibu, kwa sababu vitu ambavyo vimebeba baraka yako ni imani ulionayo. Naomba ufahamu hilo kwanza. Baraka zako ziko kwenye imani ulionayo. Nimerudi huku kwa Ibrahim ili unielewe huku mbele ya safari. Jesus. Tunamuona Ibrahim. Unapomsoma Ibrahim, baba wa imani, ambaye Mungu alimbariki. Tunamuona Mungu akimuita atoke kwenye nchi yake, atoke kwenye jamaa yake. Anasema toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha. Naomba tuweke hivi. Ibrahim alikuwa ni picha na kivuli cha Agano Jipya. Ibrahim alikuwa ni picha na kivuli cha Agano Jipya. Hiyo ni namba moja. Lakini pia namba mbili, picha iliyokuwa ndani ya Mungu au kusudi lililokuwa ndani ya Mungu kwa wakati uliokuwa mbele sana, alitafuta mtu ambaye ataidhihirisha hiyo picha au atakayetimiliza hayo mawazo ya Mungu. Akaenda kumtafuta Ibrahim. Tunakwenda sawa? Tunakwenda sawa? Alipompata Ibrahim, akamtoa, akamhamisha kwenye nchi yake, akamtenga na jamaa zake, akamtenga na ndugu zake. Ibrahim, Biblia inasema hakujua anakokwenda, ila aliitikia mwito tu, hakuuliza maswali. Biblia inatuonyesha ya kwamba baada ya Mungu kumuita Ibrahim na kumtoa kwenye nchi yake na jamaa zake na ndugu zake, Ibrahim akuuliza maswali. Kile kitendo Biblia inasema Ibrahim akamwamini Mungu. Tunakwenda sawa? Tunakwenda sawa kanisa? Naomba uelewe vizuri. Ibrahim ameitwa na Mungu, akaisikia sauti ya Mungu. Biblia ninayosoma inasema hivi, imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Ibrahim alisikia sauti ya Mungu, akamwamini Mungu, asijue anakokwenda, ila akaitikia wito. Biblia inasema asijue aendako, lakini amemwamini Mungu kwamba hawezi kumpotosha, Hawezi kumpoteza. Namba moja. Lakini kwenye moyo wa Mungu, Mungu alikuwa na jambo na Ibrahim. Haleluya. Mungu alikuwa na jambo na Ibrahim. Na kwa sababu alikuwa na jambo na Ibrahim, ilimlazimu Mungu kumtenga Ibrahim na ndugu zake. Ilimlazimu Mungu kumtenga Ibrahim na nchi yake, ili hilo jambo liweze kuwa na ukamilifu. Mimi kwa kuelewa kwangu, ambako ningetamani ni kuambukize uelewe kama mimi, ni kama vile ambavyo Mungu alianza kutengeneza mfumo mpya, lakini huo mfumo autengeneze na nani kwanza? Amtafute mtu ambaye atamtengenezea mfumo mpya kwa ajili ya jambo lililoko mbele. Kwa hiyo akampata Ibrahim na akamwambia kabisa, ukisoma ule mlango wa 17, Jesus my Lord, ule mlango wa 17 anamwambia hivi: Abraham alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abraham akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Baraka hizo. Nami nitakuzidisha sana sana. Abraham, nataka kufanya agano na wewe, nataka kufanya mapatano na wewe. Haya mapatano ninataka kukubariki, nataka kuzidisha uzao wako, lakini condition ni moja, enenda mbele zangu ukawe mkamilifu. Tunaenda sawa, watoto wa neema? Enenda mbele zangu ukawe mkamilifu, maana nataka kufanya agano na wewe, nataka kufanya jambo na wewe, kwa sababu na sio agano la muda mfupi, maanake kuna wakati na uangalia mbele, na huo wakati lazima wewe Ibrahim uwe sababu. Ndio maana nikakwambia hivi, hicho kitendo kikamlazimu Mungu kumtenga Ibrahim. Fahamu sana hilo neno kutengwa, litakusaidia huku mbele ya safari. Haleluya, litakusaidia mbele ya safari, kwa sababu lazima kuwe na sababu kwa nini Mungu amtenge Ibrahim na nchi yake, kwa nini amtenge na ndugu zake, kwa nini amtenge na jamaa zake. Haikuwa kazi rahisi kwa mtu mzima kuhamishwa kwenye nchi yake completely aondoke, lakini Mungu akaamua kumhamisha. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na jambo na yeye. Haleluya, haleluya. Jesus my Lord. Twende taratibu. Kitabu kile cha Warumi sura ya kwanza, kitabu cha Warumi sura ile ya kwanza, sura ya 4, sorry. Kitabu cha Warumi sura ya 4 mstari ule wa kwanza. Biblia inasema hivi: basi tuseme nini? Basi tusemeje juu ya Ibrahim baba yetu kwa jinsi ya mwili? Kwa maana ikiwa Abrahamu alihesabia haki kwa ajili ya matendo yake, analo la kujisifia, lakini si mbele za Mungu. Maana maandiko yasemaje? Ibrahim alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa haki. Ibrahim alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa ni haki. Nazunguka kwenye kipengele cha imani na Ibrahim ili tutakapokuja kuingia kwenye mfumo wa Agano Jipya uweze kuelewa kitu ambacho Biblia inazungumza.
Ndio maana ukisoma habari za Ibrahim sana unaweza kuona kwamba Ibrahim aliishi agano jipya kabla agano jipya halijafika. Haleluya. Ndio maana wale watu ambao wanapigana wanazungumza habari ya mafungu ya kumi, kwa maana kuna changamoto nyingi sana kwenye mafungu ya kumi. Ibrahim hakuwahi kuishi agano la kale. Agano la kale tunalipata kwa akina Musa huko. Haleluya. Na alimtolea Mungu fungu la kumi kwa hiari yake na penzi lake kwa Mungu wake. Hakuna mtu aliyemshawishi Ibrahim kumtolea Mungu fungu la kumi, lakini alitoa. Lakini ilikuwa ni kivuli cha agano jipya. Haleluya. Haleluya kanisa. Kwa naomba ushike hii point ya Ibrahim kwa sababu imani ya Ibrahim ndio ilimsababisha Mungu kuingia agano naye, kwa sababu alimwamini Mungu bila kuwa na mashaka kwamba Mungu hawezi akanipoteza. Sijui niendako, lakini Mungu hawezi akanipoteza. Lakini ili niweze kufanya agano na huyu jamaa, akamwambia uwe mkamilifu, namba moja. Lakini namba mbili, akamtenga na ndugu zake, akamtenga na jamaa zake, akamtenga na nchi yake mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu Ibrahim na jambo jipya na wewe. Kwa Mungu akatengeneza mfumo mpya wa kutembea na Ibrahim. Siku zote Mungu anapotaka kufanya jambo na wewe mtu wa Mungu, lazima akutenge kwanza. Ndio maana Biblia inasema sisi ni uzao mteule, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu. Kwa nini anatuita uzao mteule? Anatuita mzao mteule kwa sababu tumetengwa. Tumekuwa separated. Sisi ni watu wa tofauti. Tumetengwa katika ulimwengu wa roho, lakini pia tunatakiwa pia tutengwe na katika ulimwengu wa mwili, katika mambo ambayo hayaendani na Mungu tunayeendana naye. Naomba uelewe vizuri. Haleluya kanisa. Ukitaka kutembea na Mungu katika imani, lazima ukubali kutengwa. Na saa nyingine utatengwa mpaka na ndugu zako hata kama hutaki. Maana saa nyingine tumeshtukia tuna compromise vitu vingine na ndugu zetu kwa hofu na woga, tunaendana navyo ambavyo Mungu asingetamani tuenende navyo. Na hivyo vitu vimetuwekea barrier ya kutembea na Mungu. Lakini kuna kitu ambacho tunajifunza kwa Ibrahim ya kwamba Mungu alimhamisha Ibrahim completely, akampeleka kwenye nchi nyingine kabisa. Kwa nini? Kwa sababu ya maono aliyokuwa nayo, makusudi aliyokuwa nayo na nia aliyokuwa nayo Mungu. Sasa anaifanya kwa nani? Anaifanya kwa Ibrahim. Kwa hiyo Ibrahim lazima nikutenge. Haleluya, watumishi wa Bwana. Mmenipata vizuri? Kumbuka alipoamua tu Ibrahim akamwamini Mungu, akamwambia baraka hizi ninazokubariki ni za mataifa, sio tu za kwako mwenyewe, ni kwa ajili ya uzao na uzao na uzao, lakini wewe ndio source. Kinachotusumbua kwenye maisha ni source. Mnanipata vizuri? Kinachosumbua maisha ya kwetu ni source. Chanzo cha nyumbani kwenu kinakusumbua. Nitakwambia tu, unapokuja kuingia ndani ya Kristo unakuwaje na utakiwa uweje. Leo hii nahangaika hapa kwenye msingi, na naomba unielewe na unisikie vizuri. Biblia kwenye kitabu cha Warumi tunamkuta Paulo anamkoti Ibrahim. Asema Ibrahim akamwamini Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kwenye imani ndiko ambako Mungu ameweka baraka zote. Kwa Kwa sababu imani ni mkono wa kuchukua kutoka kwa Mungu na kuleta, kukuletea. Hello. Hello, watumishi wa Bwana. Mnanielewa? Mnanielewa vizuri? Naomba ufungue kitabu cha Wagalatia sura ile ya 4, sura ile ya 3. Kitabu cha Wagalatia sura ile ya 3. Jesus my Lord. Tutasoma mstari wa 6. Tutasoma mstari wa 15 hadi wa 16. Tutasoma mstari wa 23 hadi mstari wa ile wa 26. Kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa 6. Biblia inasema hivi. Tuanze ule wa 5. Basi yeye awapaye roho na kufanya miujiza kati yenu, je, afanya hayo kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Kama vile Ibrahim alivyomwamini Mungu akahesabiwa haki. Kama vile Ibrahim alimwamini Mungu akahesabiwa haki. Shika hilo. Maana ni kwamba alipomwamini Mungu, Mungu alimkubali kwamba anastahili, anafaa kupewa anachostahili kupewa. Twende ile 15, 16. Anasema hivi, ndugu zangu, nanena kwa jinsi ya kibinadamu, lijapokuwa ni agano la mwanadamu, hata hivyo likiisha kudhibitika, hakuna mtu alibatilishaye wala kuliongeza neno. Basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahim na kwa mzao wake. Asemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja, kwa mzao wake, yaani Kristo. Tunakwenda sawa, watumishi wa Bwana? Biblia inazungumza kitu hapa, inasema hivi, iko wazi sana. Yesu amekuja kuwa mzao wa Ibrahim. Ibrahim ameitwa na Mungu, ametengwa kwa sababu ya kumwamini. Tunapokuja kwenye Agano Jipya, kuna kitu ambacho tukielewa kitabu cha Wagalatia. Biblia inasema basi ahadi ilinenwa kwa Ibrahim na kwa mzao wake. Ahadi za baraka alizoahidiwa Ibrahim zote za mwilini na za rohoni. Kuna mzao anakuja naye anarithi. Nataka uelewe kitu cha kimfumo kinachokwenda hapa, kwa sababu kinachosumbua mifumo inatusumbua. Nyumbani kwenu kunaweza kuwa na mfumo wa umaskini hujapata kuona. Sasa unatakiwa uelewe, ukishaingia ndani ya Kristo ule mfumo utakao ufe. Kwa sababu sasa umeshaingia, wewe ni mrithi pamoja na Kristo. Tutaona hapa. Tunaenda sawa? Kwa haijalishi kwamba wewe kweli kuna mifumo ya umaskini mpaka na ufakara unaendelea, ufukara unaitwa Lakini ukishaingia ndani ya Kristo mfumo lazima ubadilike. Tunaenda sawa? Sasa hapa anasema basi ahadi ilinenwa kwa Ibrahim na kwa mzao wake. Asemi kwa wazao kana kwamba ni wengi. Ndivyo Biblia inavyosema. Bali kwamba ni mmoja kwa mzao wako, yaani Kristo. Kumbuka sana hii mistari na mistari iliyokutangulizia ya awali. Kwa hiyo baraka alizopewa Ibrahim Maana ya mfumo aliyokuwa ameutengeneza Mungu ni kwamba kuna mzao mwingine ambaye atakuja, ambaye atarithi zile baraka, ambaye huyo mzao ni Yesu. Sasa aishie hapo. Ukienda ule mstari wa 29, tuanze ile 23 mpaka 29, anasema hivi: lakini kabla ya kuja ile imani tulikuwa tumewekwa chini ya sheria, tumefungwa mpaka ije ile imani iliyofunuliwa. Hivyo torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo, ili tuhesabiwe haki kwa imani. Lakini iwapo imani imekuja, hatupo tena chini ya kiongozi, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Na kama ninyi ni wa Kristo, sikiliza vizuri, na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahim na warisi sawasawa na ahadi. My goodness. Sio kama unasikia utamu unaosikia hapa. Na kama ninyi ni wa Kristo, maana yake na kama ninyi ni mali ya Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahim na warithi sawasawa na ahadi. Kama ninyi ni mali ya Kristo. Kwa nini? Kwa sababu Kristo ni mzao wa Ibrahim. Baraka zote za Ibrahim tunazipata ndani ya Yesu. Tunakwenda sawa? Baraka zote za Ibrahim tunazipata kwa mzao wake ambaye ni Yesu. Ndio system inasema hivyo. Jamani, ufalme wa Mungu ni mfumo. Is the system that working. Lakini inatumia watu. Nataka uone Ibrahim ametengwa na ndugu zake na jamaa yake na nchi yake, ametengwa. Lakini hizi baraka tunajua kwamba Ibrahim ameahidiwa kitu cha mbali sana. Hapa katikati Ibrahim ameahidiwa vitu ambavyo hakukutana navyo, alilala, hakuviona. Maisha ya kuokoka yalianza kutamkwa kwa Ibrahim, lakini Ibrahim hakukutana nayo. Sisi maisha hayo ambayo baraka za Ibrahim alizoahidiwa za mwilini na za rohoni tumekuja kuzipata kwa Yesu. Ndio maana anasema hivi, na kama ninyi ni wa Kristo, na kama, maana yake ni lugha ya mashaka kidogo, na kama ninyi ni mali ya Kristo, mmekuwa warithi, lakini pia mmekuwa mzao wa Ibrahimu. Lakini kinachofanya uweze kushiriki hizi baraka ni kwa nini? Kwa sababu mfumo wa imani ambao Ibrahim aliitikia wito wa kuitwa na Mungu na akamwamini, ule mfumo unaendelea mpaka umemsubiri Yesu aje. Ibrahim hakuwahi kuona wokovu kama sisi ambao tumeuona sasa, lakini kwake yeye Mungu alipomuita akamtoa kule kwenye ile nchi, akamtenga na ndugu na jamaa zake, ule ulikuwa ni wokovu kwa Ibrahim, ishara ya wokovu ndani ya Kristo. Si naeleweka? Mnanipata? Kwa hiyo sasa Yesu amekuja ni mzao wa Ibrahim katika imani. Kwa hiyo kama sisi ni mali ya Kristo sasa tumemwamini, baraka zote, kwanza baraka ya imani. Hivi unajua kwamba imani ni baraka? Unaelewa hiyo? Cha kwanza kabisa tambua ya kwamba kuokoka ni baraka. Kumwamini Yesu ni baraka. Kwa nini? Kwa sababu kitendo cha imani ya Ibrahim kumwamini Mungu ndicho kilichovuta mambo mengine yote. Hello?
Ndio maana usicheze na imani ulionayo ukaonayo lelemana mlele mama. Jamani, hapa natengeneza msingi ili unielewa hapa mbele kidogo. Ndio maana unaona nazunguka hapo. Usiponielewa hapa mbele ya safari, huwezi ukanielewa vizuri. Jesus my Lord. Kuna kitu hapa juu anazungumza, anasema hivi. Ule mstari wa 23 turudi pale, anasema lakini kabla ya kuja ile imani tulikuwa tumewekwa chini ya sheria, tumefungwa mpaka ije ile imani itakayofunuliwa. Hivyo Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani. Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki. Sasa nisikilize vizuri. Ibrahim hakukutana na Torati, lakini kwa sababu Mungu alikuwa amekwisha kumwahidia baraka, na hapa katikati kumetokea mlolongo mrefu mpaka tunakuja kukutana na akina Musa. Mungu akaweka utaratibu ambao mwanadamu ataendana nao kulingana na vile alivyokuwa anataka wanadamu waendane. Tunakuja kukutana na Torati. Anasema imani ilikuwa haijafunuliwa kwa sababu ilikuwa inamsubiri mtu ambaye atakuja kuifunua imani. Lakini wakati imani tunaisubiri, Mungu akatengeneza kitu. Paulo anasema Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo, ambaye ni mzao wa Ibrahim aliyekuwa anasubiriwa kuitimiliza picha ya Mungu aliyokuwa nayo ndani ya Ibrahim kuwa baba wa mataifa mengi. Hiyo picha anayekuja kuikamilisha ni Yesu. Picha ya baraka zote, uaminifu wote wa Mungu aliyomwahidi na agano aliyoingia naye, picha nzima inakuja kukamilishwa ndani ya Kristo Yesu. Sasa ikawekwa Torati, tunakutana na Musa hapa, anaenda mlimani, anapewa zile amri na namna ambavyo taifa la Israeli litakwenda. Paulo amekuwa mwazi, anatuambia Torati iliwekwa kwa sababu ya makosa ya watu. Maanake dhambi ilisababisha Torati iwekwe, kwa sababu pasipo sheria hakuna dhambi. Taifa la Tanzania kama aliweki katiba na sheria, unaweza ukafanya chochote kwa sababu hakuna sheria inayokuambia kwamba kufanya hivi ni dhambi, ukifanya hivi ni kosa. Kama hakuna katiba, hakuna sheria katika taifa, watu wanaishi kaishi vyovyote. Kwa Mungu akajitengenezea katiba, akaitengeneza Torati. Lakini alichokuwa anatafuta ni kuwafanya watu wafike mahali ambapo sasa kile alichokikusudia Mungu kitakuwa halisi. Ndio maana anasema Torati imekuwa kiongozi kutupeleka kwa Kristo. Kwa hiyo Torati ilikuwa ni mfumo mmoja ambao uliwapeleka Wayahudi mpaka kufika ambapo walitengenezewa mfumo mpya wa maisha ya imani. Tunakwenda sawa? Ndio maana anasema Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa nani? Kwa Kristo. Sasa anasema hivi, kama Torati imekuwa kiongozi, hawawezi kuishi viongozi wawili kwa wakati mmoja, wala mifumo miwili kwa pamoja haiwezi kufanya kazi kwa pamoja. Lazima mmoja uuawe, uendelee mfumo mwingine, au ziwe connected, mfumo uwe mmoja. Haleluya. Haleluya kanisa. Kwa hiyo baada ya Yesu kuja akaifunua imani. Alipokuja akaifunua imani, ukamwamini, akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sikiliza vizuri. Tufungue kitabu cha Yohana. Turudi kwenye kitabu cha Yohana, mtu wa Mungu.
Kitabu cha Yohana sura ile ya 3 mstari ule wa 3. Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Twende ule wa 5. Yesu akajibu, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Nataka uelewe hivi, mzao wa Ibrahim amekuja. Nataka uelewe, Ibrahim alitengwa na ndugu zake na nchi yake na jamaa zake. Tunaenda sawa? Kwa lugha nyingine unaweza kusema Ibrahim aliupata wokovu akatengwa na ndugu zake. Manake Ibrahim alitengwa na mifumo ya nchi yake iliyokuwa mibaya. Alitengwa na ndugu zake katika mazingira ambayo yamkini Mungu aliona kwamba katika agano nitakalofanya na huyu mtu, hawa watu kulingana na mifumo wanaoishi na nchi yao na ndugu zake, inaweza ikawaletea shida, ikamfunga nisiweze kufanya kitu ambacho ningetamani kufanya na yeye. Kwa hiyo akamtenga. Tunakwenda sawa? Tunakwenda sawa? Unapokuja katika Agano Jipya, unakutana na Yesu ambaye ni mzao wa Ibrahim akizungumza lugha ya kuzaliwa mara ya pili. Maana yake kukutoa kwenye mfumo wa zamani kukuingiza kwenye mfumo mpya, ili uweze kurithi baraka za Ibrahim, zile ambazo Mungu alimwahidia Ibrahim kiroho na kimwili. Hizo baraka zote tunakuja kuzipata ndani ya Kristo Yesu. Lakini lazima ufahamu pointi na moja kwamba wakati Mungu anafanya agano na Ibrahim, alimtoa kwanza mahali akamweka mahali pengine. Sasa unapokuja ndani ya Kristo unakuta Yesu naye anatumia mfumo ule ule ya kwamba ili uweze kutembea katika ufalme wa Mungu kuingia, ambao ndani ya ufalme wa Mungu ndiko kuna kila kitu ambacho unatakiwa kupata, lazima uzaliwe mara ya pili. Na nipata watumishi wa Bwana, lazima uzaliwe mara ya pili. Ndio maana Paulo anasema, na kama ninyi mmekuwa wa Kristo, na kama ninyi ni mali ya Kristo, mmekuwa warithi sawa sawa na ahadi. Sasa tunarithi pamoja na Kristo baraka zote ambazo Mungu alimpa Ibrahim, tunazirithi sasa ndani ya Kristo. Lakini sasa ndani ya Kristo tunarithi vipi hizi baraka? Cha kwanza lazima na sisi tuzaliwe mara ya pili. Maana tutengwe. Tunatengwa na nini?